Naam, karibu tena mtazamaji. Kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi anamtaka waziri wa afya Susan Nakhumicha kujiuzulu kwa kile anachokidai kwamba sakata ya uagizaji wa mtambo wa kukusanya na kuharibu taka za bidhaa za matibabu. Kwa mujibu wa Wandayi, maafisa wakuu wa Wizara ya Afya, Hazina ya Kitaifa na Baraza la Magavana wanasimamia awamu ya pili ya mradi huo ambao gharama yake imepanda kwa asilimia 60. Aidha, Wandayi anataka mradi huo usitishwe mara moja, akidai kwamba magavana hawakuhusishwa vilivyo na kusema kwamba utasababisha kupotea kwa mamilioni ya pesa za umma. Baadhi ya kaunti zilizopata Marsabit, Turkana, Taita Taveta, Wajir na Mandera.
Once again, the cash cow is medical equipment. That gravy train through which officials at Afya House and the National Treasury have been milking counties dry through shoddy and shadowy procurement deals, and which has sometimes included items counties don't actually need. Equipment is being offloaded on counties that are not in a position to use them because the infrastructure does not exist. The National Treasury and the Ministry of Health are willingly facilitating this fraud in return for a cut.